Kuna kesi mbili hapa kijijini. Kuna watoto wawili wamepigwa mimba hapa, halafu mmenyonga. Nilishawaambia hamfichi serikali. Serikali mimi naweza nikajua umelala umejifunika shuka gani. Serikali haidanganywi. Sisi pale wa kushirikiana kamati ya ulinzi na usalama na halmashauri, watoto 22 tumewapa vifaa kwenda shule, wengine wameondoka leo, wamefaulu kwenda form 5, wamepata division 1. Tulisema mzazi yoyote ambaye hana uwezo wa kumpeleka mtoto shule aje, wamekuja. Sasa hapa kuna vijana, watoto hawa wawili wamewapatia mimba, wazazi na viongozi mmenyonga nyonga hii pa. Nimetoka hapa, mtu mmoja akaniambia DC, simtaji, na huyo mtu kuna 100,000 yako kwa kutoa taarifa, takuchapa 100,000 yako. Nilisha naambia wewe niletee ubuyu, mimi nakulipa, si ndio? Na sitokutaja. Sasa hawa watu binti wenyewe sasa, ili muone nimekuja nimeja, baadaye tunaendelea. Anaitwa Hadija Thumani Mrisho, alikuwa anaenda shule ya Joketi, kapigwa mimba, umeficha hapo. Kuna mwanafunzi alikuwa anaitwa Kuwa Hamisa, alikuwa anaenda Ruvu Secondary School, kapigwa mimba hapo. Wakati tunaendelea kuchakata, wazazi wa hao watu wasimame hapo, tujadiliane, tunaelewana? Tunataka watoto wasome, ndio wewe bana. Haya, mpe maiki, mpelekee maiki. Wewe sina shida na wewe, nitakachokuuliza wewe ni jibu, usaidie serikali. Wanawake kuna Kisarawe ndio inaongoza kwa wajane. Wewe wajane wamekushinda, unaenda kunyemelea watoto ambao Mheshimiwa Rais anawalipia ada. Mama, shikamoo.
Baba.
Unaendeleaje mama?
Salama.
Wewe ni mzazi wa nani?
Kulwa Hamisi.
Kurwa Hamisi. Ni kweli mwanao alikuwa ameshinda kwenda Ruvu Sekondari? Alitakiwa aende kwanza kidato cha ngapi?
Five, kidato cha tano.
Kidato cha tano. Yuko wapi mwanao?
Yupo nyumbani.
Muiteni aje. Aliyempa mimba ni nani?
Anodi.
Anodi.
Babake simjui.
Unamjua?
Namjua yeye.
Alivyokuja Anodi na baba yake mliongea mkakubaliana nini kuhusu Kurwa?
Mimi nikamwambia hivi, wewe huyu umempa mjamzito, huyu atakwenda nani huu shule. Ni mzio. Uwezo wangu ndio wa kawaida, lakini kwa namwandaa. Sasa inakuwaje? Sasa mimi nitamhudumia, utamhudumia. Haya, kama utamhudumia, lakini huyu mtoto haitakiwa aende shule. Haya.
Alikuwa anaanza kidato cha tano mwaka gani?
Mwaka huu.
Mwaka huu. Afisa mtendaji wa kata hiyo kesi anaijua?
Bado.
Afisa mtendaji wa kijiji?
Haijui hiyo kesi.
Kwa hiyo mlizima kimya kimya.
Kuzima kimya kimya ndio nikopo nahangaika ili nijue ufumbuzi nitafanyeje.
Mtoto amepewa mimba lini?
Sijui ana miezi mingapi namuona.
Mimba sasa hivi na miezi mingapi?
Kama minne.
Minne. Ina maana jamaa alikuwa anamla mtoto wetu akiwa shule.
Hapo sifahamu mwenyewe jinsi wanavyotembea matembezi.
Nyumbani kwako ni wapi?
Haya.
Haya, nani askari mmoja aenda, kijana mmoja akamlete Kurwa.